Hello, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, nikukaribisha katika chaneli yetu pendwa. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Amini kwamba ndani yako una nguvu, una mitetemo, una uwezo wa kuamrisha vitu vitokee na vikatokea. Biblia inasema ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utauambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, utauambia matatizo haya yang'oke yakatupwe baharini. Kwa kikubwa uwe na imani. Baada ya kuwa na imani, fanya kitendo. Imani isiyo na matendo imekufa. Kwa hiyo unapokuwa na imani, amini, halafu fanya kitendo. Kisha subiria nguvu za ulimwengu, subiria Mungu, subiria universe ikupe jibu, ikupe haja ya moyo wako. Sasa leo nitafundisha juu ya kutumia asali na mdalasini ili watu wenye fedha wakutafute we mwenyewe, yaani wao wenyewe, bila wewe kutumia nguvu sana kuwatafuta. Watu wenye mali wakubariki kwa mali zao. Kama ninavyokuambia, amini. Unakuta una kipaji kikubwa lakini huna imani. Amini kwamba unaweza ukapata msaada. Hauna pesa, hauna usaidizi wowote, lakini tumia imani, fanya kitendo. Hasa mara nyingi nimekuwa nikifundisha juu ya nguvu ya asali. Nafundisha asali ya nyuki wadogo, asali ya nyuki wakubwa. Hasa asali hii ina uwezo wa kusaidia ukapata msaada popote, msaada wa kifedha, na watu wakakusaidia fedha zao bila wewe kuwatafuta. Lakini pia inapendeza zaidi ukiwa na ujuzi fulani, kwa sababu kuna watu wana fedha, kuna watu wana fedha ziko benki zimekaa hazina kazi, wanajiuliza wampe nani, lakini watu wenye fedha wanakuangalia kulingana na wewe una ujuzi gani. Wewe umewatafuta ama umejaribu kuwaomba? Sasa utatakiwa kufanya, utatakiwa uwe na bakuli ya kioo kama hii, bakuli au glasi. Utaweka asali kiasi katika bakuli yetu hii, halafu utachukua unga wa mdalasini huu unatia kidogo, unga wa mdalasini, upate ule mdalasini original. Kumbuka mdalasini ukipata feki ama umechanganywa na kitu chochote haufanyi kazi. Ukiuchanganya na kitu chochote haufanyi kazi. Kwa hiyo mara nyingi mimi huwa napenda kuchukua ule wa India na saga mwenyewe kwa blender. Kwa hiyo ukishachukua asali yako ukachanganya kwenye bakuli ya kioo namna hii, tumia kidole cha kati ikoroge. Utaikoroga asali hii na mdalasini, utaikoroga kabisa ichanganyike vizuri. Unaona? Ukishaikoroga, ikiwa wakati wa mwezi wa mbaramwezi ni vizuri zaidi. Halafu utaiacha nje, utaiweka nje angalau kwa lisali moja au mawili. Hapana, kumradhi. Utaiacha asali hii na mdalasini kwa muda wa siku 3, usiiguse. Usiiguse kabisa. Ikiwezekana usiku kama kuna mbalamwezi unaiacha inakesha hapo, lakini jitahidi uifunike juu, funika na kitambaa chote cha wavuwavu, labda kama wavu kama neti hivi, kata kidogo, funika ili wadudu wasiingie pale, na jitahidi unaweka juu ya meza au juu ya kiti. Basi utaiacha kwa muda wa siku ya kwanza, asubuhi unaingiza. Siku ya pili tena usiku unaiweka nje. Halafu baada ya siku 3 asali hii itakuwa na nguvu sana. Sasa unachotakiwa kufanya ni utaipulizia pumzi ya uhai mara 7 baada ya siku 3. Hapa tunaiactivate. Unaipulizia pumzi ya uhai. Kumbuka asali hii imelala usiku 3 nje. Siku ya 4 utaanza kuitumia. Weka asali nyingi ya kutosha na mdalasini mwingi wa kutosha. Kabla ya kuitumia utakuwa unakata mstari katikati namna hii. Unakata mstari katikati na kama tunaishtua hivi, tunaactivate. Halafu kabla ya kulala usiku weka chini ya ulimi wako. Chini na juu hivi. Na juu. Unamuomba, Mwenyezi Mungu, na kuomba kwa nguvu ya asali hii nikapate kusikilizwa na watu matajiri, watu wenye fedha, na wanitafute wenyewe Kwa fedha zao na wanisaidie. Na ukitaka kuona matokeo mazuri, hasa ukiwa na ujuzi, utatafuta na watu wenye fedha. Utafanya hivi asubuhi kabla hujaongea na mtu yeyote na jioni. Na unapoenda kuoga, chukua asali hii tena kidogo, changanya kwenye maji yako ya kuoga. Nachukua kama kijiko kidogo cha chai, changanya kwenye maji ya kuoga. Baada ya hapo basi utaanza kuona matokeo. Baada ya wiki moja anza kunipa ushuhuda. Utaanza kuona matokeo, watu wenye fedha, watu wenye mali wataanza kutafuta na watafurahia kutumia fedha zao na wewe. Tena hasa ukiwa na ujuzi wa kitu fulani, basi utajikuta unaanza kupata kazi nyingi sana. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Hiyo ndio faida ya kutumia asali na mdalasini. Kumbuka unaiacha kwa muda wa siku 3, baada ya siku ya 4 ndio anza kuitumia. Unakuwa unaweka juu ya ulimi, juu na chini. Unameza asubuhi kabla kabla hata hujapiga mswaki. Muombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nakuomba nikapate ukumbuko wa chochote nitakachoongea kisikilizwe na watu wenye fedha wanitafute. Na usiku kabla ya kulala, utakapoiweka usiku usiongee tena na mtu mwingine yoyote. Na nikukumbushe kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Natibu magonjwa sugu mbalimbali, natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, ninatibu matatizo yote ya kizazi, uvimbe wa kizazi, mimba kuharibika mara kwa mara, ugumba, mirija kuziba. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha pamoja na kushusha sukari pamoja na moyo uliopanuka kwa sababu ya presha. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa kwa ajili ya meno. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu au asthma na mafua sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya kilimi na tonsils. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini na kansa hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara. Unafanya biashara unaona hakuna wateja, hakuna nini. Tunazo dawa kwa ajili ya wale wenye upungufu wa nguvu za kiume. Unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 2 kama hujajichua, lakini kama ulishajichua utatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 6. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya wapenzi wakorofi. Una mpenzi mkorofi unampenda lakini hatulii. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Na simu yangu iko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 1 jioni, Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa 1 asubuhi mpaka saa 1 jioni, Jumatatu mpaka Jumamosi. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Kwa heri.